Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Monsinyo Andrea Ripa kuwa katibu mkuu wa Mahakama Kuu ya Kitume Segnatura Apostolica na kumpandisha hadhi ya kuwa askofu. Kabla ya uteuzi huo, askofu mteule Andrea Ripa alikuwa ni katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Wakleri. Itakumbukwa kwamba askofu mteule Andrea Ripa alizaliwa tarehe 5 Januari mwaka 1972 Jimboni Rimini nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 25 Septemba mwaka 2004 akapewa daraja takatifu ya upadre mikononi mwa Askofu Mariano De Nicolò. Jimbo Katoliki la Rimini limepokea taarifa za uteuzi huu kwa mikono miwili na kusema kwamba watu wa Mungu jimbo Katoliki la Rimini wataendelea kumsindikiza askofu mteule Andrea Ripa katika maisha na utume wake mpya. Wanamkumbuka sana kwa utume wake jimboni Rimini. Kunako mwaka 2006 alitunukiwa shahada ya uzamivu katika sheria za kanisa kutoka chuo kikuu cha kipapa cha Laterano. Mwaka 2013 alianza kufundisha sheria za kanisa katika taasisi mbalimbali ndani na nje ya jimbo Katoliki la Rimini na hatimaye akateuliwa kuwa afisa kwenye Baraza la Kipapa la Wakleri. Tarehe 12 Septemba mwaka 2017 akateuliwa kuwa ni katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Wakleri. Tarehe 26 Januari mwaka 2022 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa katibu mkuu wa Mahakama Kuu ya Kitume Segnatura Apostolica na kumpandisha hadhi na kuwa askofu. Ni mwandishi mahiri wa makala kwenye magazeti na pamoja na yale ya kitaifa na kimataifa mintarafu sheria za kanisa. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.